Kama Heart of the Lion, in short wananiita Heart, Die Hard wa Ruto, Raila na Sakaja, Governor 2027. So nataka niseme hivi. Mimi nafurahia Mheshimiwa Rais Ruto anatembelea hapa mji wa Nairobi. Na mimi nasema hivi, wewe kama unajua haupendi Ruto, don't try to step here. Maana ukistep here iwe at your own risk.
Mr. Speaker,
Sisi tunakuambia kwa ground tumeshajipanga Mheshimiwa Rais, na hakuna mwenye atakutingisha ama hakuna mwenye atakufukuza. Sema.
Mr. Speaker, hii ni bunge na bunge inaruhusu kila mtu kukaa kwa bunge. Yes. So member mwenye ako kwa floor hiyo ni which means unatuambia maybe kama ile bungeni watu ODM wasikuje, Jubilee ndio wafanye nini? Wakuje wafanye kila kitu. So bunge la mwananchi ni ya kabila zote.
So withdraw.
So withdraw, tuendelee.
Sasa mimi Omosha hajanielewa nimemaanisha nini. Ngoja kwanza, sita withdraw kwanza. Nimemaanisha mahekolas. Mahekolas. Sijamaanisha tu watu wasikuje. Kama unakuja hapo ukijua unakuja kuheckle Ruto, jua miguu yako uivae viatu vizuri. Hiyo ni kitu nakwambia, and I can't withdraw. Hiyo mimi nimeongea. Kwa hivyo mimi nasema Mheshimiwa Rais Ruto, unakaribishwa na unakaribishwa na heko, unakaribishwa na shangwe. Na tunakwambia Mheshimiwa Rais Ruto, mimi nimeona chenye kimetendeka Githurai. Mimi nauliza kama ulipeana uko milioni 20 kwa ajili ya kumtolea Mungu, na sasa unakuja hapa Jacaranda. Hapa Jacaranda vijana wanahangaika, ni vile hawataki kuongea, hawana makazi, wengine wanalala kwa kiwanja, wengine wanalala njaa, wengine malandlord wamewachosha. Sasa sisi tunasema hivi, Mheshimiwa Rais Ruto, unapokuja hapa Jacaranda, kuja hapa na nimeona umepeana 18 slots. Hizi 18 slots umepeana, na vile umepeana hizi 18 slots, nataka hapa Jacaranda vijana waendelee kupata kazi. Mimi nataka nishukuru hii kitu sana, maana nikiangalia Mheshimiwa Rais Ruto, vijana wa kazi mtaani ambaye unakuja unapata walikuwa wanaumia, saa hii umesema unaongeza tena na unaongeza mshahara, na mimi nataka hii mshahara hawa makatels kama majenzi wanaweza kwenda kufuata milioni 20 kanisani, ninataka sasa wafuate hawa makatels. Kama kijana analipwa 1,000 iwe ni 1,000 kwa siku, na kama mtakuja kukata pesa ya vijana, tutaenda maandamano sisi wote. Kwa hivyo mimi kitu nataka niseme hivi, mimi nasema Mheshimiwa Rais, unakaribishwa Jacaranda na tunakukaribisha, na sisi tunakupenda na tunakuheshimu. Na mimi nashukuru kushikana kwa Rais na Raila. Hii kushikana kwa Rais na Raila imenipendeza sana, maana tunaona kwa zile mambo 10 zenye zilikuwa kwa ile MOU, tunaona moja imeshaanza kufanya kazi. Vijana ndio wanataka kupatiwa kazi. Kwa hivyo ile kitu mimi nataka niseme hivi nikimalizia, chenye kimetendeka Kisii, mimi wacha niwaambie ile kitu yenye iko, tukirudi enzi ya Nyachae akiwa rais. Wacha nimalizie tu kidogo, 1 minute Mr. Speaker.
30 seconds.
Sawa. Hii mambo ya Kisii, mimi naona Nyachae akiwa yeye ndo kiongozi wa Kisii, chenye aliletewa Kisii ni chingororo. Hakuna kitu alifaidisha na Wakisii. Hakuna kitu yenye Wakisii walifaidika. Nimeona Simba Arati ameenda amekuwa governor Kisii, amejengea Wakisii nyumba za mabati, na walikuwa wanakaa nyumba za mchanga. Kwa hivyo mile kitu mimi nasema mambo ya kuheko Raila muache.